Wakiwa huko huko. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba Paul Kagame bado ana uhitaji na bado anataka aendelee kuendelea kuwepo katika hilo taifa.
Yeye ana uhitaji au pia wananchi wa Rwanda wanamhitaji? Kwa sababu 99% sio mchezo eh?
Ukisema wananchi wa Nyarwanda
Mm.
sio wote, kwa sababu hata wakati na baadhi ya kama walikuwa wafuatilia wiki mbili hizo za uchaguzi, kuna baadhi ya watu walikuwa wakihojiwa wanasema sio wakati tena wa Paul Kagame, tunataka tuweze kuona namna ambavyo mwingine
Mm. Mimi nimefuatilia matokeo.
Matokeo yana mambo mengi mwenyekiti.
anaweza. Yes, kwa hiyo inategemea unasikiliza ripoti kutoka chombo gani.
Ndio hii yana halali.
Matokeo yana mambo mengi.
Yana halali, sio halali.
Nusu halali na kuna haramu humo humo.
Nusu halali.
Inategemea uko wapi. Kwa hiyo bwana Paul Kagame kwa matokeo yaliyotoka mpaka siku ya jana anaonekana kuweza kuongoza kwa kishindo matokeo hayo ya awali ya uchaguzi, na rais huyo wa Rwanda Paul Kagame yuko mbioni tena kuweza kutawala kwa mara nyingine, ambayo ni
Hivi ni kipindi cha miaka mingapi? Mitano, minne?
anaenda miaka mitano mitano.
Mitano mitano.
Kwa maana yake kwa sasa hivi atakuwa anaenda kuongoza taifa hilo kwa mwaka ama miaka mingine 24 sasa.
Nikupe taski mwananchi. Kidogo tujaribu kufuatilia katiba ya Uganda. Kujua imefanyiwa marekebisho mara ngapi kwenye eneo la inapofika nyakati za uchaguzi na inafanyiwa maeneo gani na kwa nini.
Wakati za uchaguzi. Sawa.
Lakini katiba ya Uganda inasema nini kwenye ukomo wa uongozi ya juu kabisa ya rais.
Uongozi hususan huyo ngazi ya juu ya rais. Sababu nchi nyingi kwenye masuala ukishafika kwenye ubunge waga nchi nyingi katiba kama imeruhusu hivi. Inategemea nyinyi wananchi mnaendelea kumuelewa vipi.
Yes.
Yes, au chama pia kinaendelea kumwamini kwa nafasi gani.
Mfano kwetu sisi kwa mujibu wa katiba, si ndio? Kwamba utakuwepo madarakani kwa vipindi viwili endapo utakuwa umechaguliwa na wananchi.
Sawa sawa.
Kwa vipindi viwili vyenye miaka mitano mitano, maana yake utakuwa madarakani kwa kipindi cha miaka 10.
Viwili. Mitano mitano. 10.
Na hivyo vipindi vya miaka 10 lazima ufanyiwe tunasema uchaguliwe tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Na ikishafika hapo hata kama tunakuhitaji vipi, ikishafika 10 imeisha. Tunasema yuko Mtanzania mwingine ambaye anaweza akaendeleza pale ambapo wewe umeishia. Sasa nataka nijue ya Uganda
Ndio. Ya Uganda. Sawa, hiyo taski nyepesi sana itafana hiyo. Paul Kagame anaongoza ana asilimia 99.15. Na chaguzi zote zilizofanyika amekuwa akishinda kwa asilimia 99.
Mm.
Yaani hajawahi kuwa chini ya hapo.
ya 99.
Ya 99%.
Haijawahi kutokea. Na mpaka sasa hivi takriban asilimia 79 ya kura ambazo zimehesabiwa, matokeo ya awali yameshatangazwa na tume ya uchaguzi yanaonyesha kwamba tayari ameshapata nafasi hiyo, na ana umri wa miaka 66 mpaka sasa. Kwa hiyo anachukua mitano mingine. Hapa sasa hivi ana miaka 24 kuliongoza taifa lake.
Ili awamu ya 4
Anachukua tena mitano mingine. Sasa jumlisha hapo na miaka alionayo.
Kwa hiyo 4 mara 5 ni 20.
miaka 20. Si awamu ya 4
Ameshakuwepo mamlakani 20. Awamu ya 4.
Yupo madarakani miaka 24 mpaka sasa hivi.
24 mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi ni 24.
Na hii 29.
Anachukua mitano. Jumlisha miaka yake 66.
Sina hakika na katiba ya Uganda kama inazungumza hivi.
Uganda, Rwanda.
Rwanda.
Rwanda kama ina
Kwani si alitoa mapema taarifa yake kwamba watu wa magharibi wasiingilie? Sio mnaelewa dhima yake hiyo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Paul Kagame tena amekubaliwa na wapinzani wao wamesema kwamba sio wakati wake wa kuweza kuona kwamba anaweza katawala. Wapinzani wake wawili wa Paul Kagame alikuwepo na walikuwa na imani pia ya kuweza kushinda kwa namna moja ama nyingine, japo ndio hivyo, lakini mmoja wao aliwahi kusema kwamba Bwana Philip Mpayimana akasema kwamba hii ni kama tunashiriki tu. Sasa mwanamazingira Frank Habineza na mwandishi wa habari mwandishi Philip Mpayimana wana 0.53 asilimia, alafu mwingine ana 0.32, huyu mwanahabari mwenzetu mtawalia.
Yani hao ndio walikuwa wanakamilisha kitu kimoja kinaitwa demokrasia.
Yes, hao
Hao wawili hao.
kwa hiyo ndio waliohusika.
Mzee akawachungulia, akaona, hawa acha wanikamilishie kitu kinaitwa demokrasia kwenye taifa langu.
Demokrasia, taifa langu limeendea vizuri. Tuna chaguzi tutafanya.
Na wapinzani pia.